Hardmad ndiye aliyempeleka Fid Q studio za MJ Record kwa Master J aliporekodi wimbo wake Huyu na Yule, ambao ndio wa kwanza kumpatia mafanikio kimuziki. Wimbo wa FidQ.com ni wimbo wa kwanza kurekodiwa ndani ya studio za Baucha Record na ndio wa kwanza kwake kuufanyia video. Kufanya vizuri kwa wimbo huo .com ndipo kulimfanya producer P-Funk Majani kutoka Bongo Records kumtafuta Fid Q ili kuanza kufanya naye kazi, na tangu hapo Majani na Fid Q wamefanya kazi nzuri kwelikweli kuusogeza muziki wa hip hop na muziki wa bongo kwenye kilele cha kushine. Wimbo wa kwanza wa Fid Q kurekodi na P-Funk Majani ndani ya studio za Bongo Records unaitwa Chagua Moja, na ndio ulileta kutokuelewana kati ya Fid Q na Rado. Awali Rado alitakiwa kuwepo kwenye wimbo huu, ila akachelewa siku ya kurekodi na Majani akakataa kuongeza verse ya Rado.